Hata wajui nini inaendelea huku nyuma.
Juhudi za wakazi wa eneo hilo kuzima moto huo ziliambulia patupu baada ya moto huo kusambaa kwa kasi.
Mimi kitambo nikimbia nifika hapa, nikaona yenyewe nyuma kwa dirisha moto inawaka nje.
Moto ilikuwa iko kwa kona tu, ni kidogo tu na imeanza kushika. Sasa kwa hiyo harakati tukaingia kwa manyumba kuanza kutoa vitu. Sasa huyu bro yangu akakimbia kwenda kuangalia, akapiga masimu kila mahali kutafuta usaidizi ya mzima moto.
Kulingana na wakazi, magari ya zimamoto hayangeweza kufikia sehemu hiyo kufuatia kufungwa kwa barabara na mwekezaji mmoja.
Nilijaribu, watu wa fire walikuja, lakini walishindwa kuingia kwa sababu ya barabara. Walijaribu sana, karibu 1 hour, tukashindwa.
Hata tukaje tukabeba mawe hilo mawe ya kutengeneza barabara hiyo, tukaweka kwa barabara yani gari iweze kuingia, ikashindikana. Sasa ikabidi huyo jamaa wa mzima moto akasema hakuna vile ndaingia huko, tuache tu gari irudie kwa yadi. Akarudisha gari yadi. Sasa sisi tukarudi kubambana tu sasa manual tu.
Hivyo ingekuwa leo tungekuwa na barabara, hatungepata hii shida yote, maafa hii yote haingeletwa hata kama inge nini wangekuja, lakini walishindwa wakajaribu kupita ikashindikana.
Sasa wanaitaka idara husika kuingilia kati na kuwanusuru na kuifungua barabara hiyo.
Wiki 3 imeisha. Wakakuja from wakakuja na maskari wakasema wamepata code order kutoka Kakamega, wanafungua barabara. Sisi hatukuelewa, na hiyo barabara ikafungwa hivyo, raia wakabaki hivyo wamehangaika.
Gavana wetu hii barabara ajaribu kuangalia, kwa sababu hii mambo yenye tumepitia yote ni shida juu ya barabara. Barabara ingekuwa tungeokoa vitu mingi.
Familia hizo sasa zinakadiria hasara huku zikisalia kwenye kijibaridi usiku kucha.
Hakuna majeruhi kwa familia, lakini ile kitu niliokoa ni vitu yenye ilikuwa sitting room peke yake.
Huku wenyeji wakikadiria hasara ya mamilioni, wameitaka serikali ya kaunti kuingilia kati na kutatua mzozo wa ardhi ambao ulipelekea gari la kuzima moto kutofika hapa. John Makuba, K24, Bungoma.